Ako ndani, alafu pia vile Askiuta ako ndani.
Asante sana 10 mgongo. Anawachilia fataki. Ulitaka kumuua nini weye?
Wakwambia kwamba ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Leta tobwe safi sana tena pana jaja nyavuni.
Ve
Mashabiki wanasema kwamba Osodonjo, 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 Osodonjo.
Osodonjo, Osodonjo, aya, Osodonjo, aya, Osodonjo, Osodonjo.
Bao safi.
Osodonjo inamaanisha nini? Sikiza tu.
Nzuri tena sana hapa.
Asikwambile mtu fataki kweli kweli. Vijana wa pwani wanaambiwa kwamba utakula mtele ama utakula ugali. Asema kwamba huku kwetu hatuiti ugali, tunasema sima.
Kweli.
Aulizwa kwamba basi chukua sima, ndo hiyo. Vijana wa Nyaka na Wakaya Tiwi kutoka kule Kwale 0.
A beautiful thing, a beautiful goal. Nyakach anapata goli la uongozi hapa. Watu waone kama atakuwa anafanya kweli hapa, watoto wa kike kutoka yule katika mkoa wa Nyanza. Asema hapa Pauline following from Vihiga, all the best guys. Asante sana watu wangu wa Vihiga, maeneo yapi? Enoch asema kwamba na tulisema mapema. Wycliffe asema kwamba watching live from Siaya, Awok K9 Kakamega Dog Show. Okay, ni sawa. Asante sana Wycliffe Omondi. Nikumbusha Dominic Omondi designer 1.
Ajua designer 1 ako na El Nino pale.
Kweli wako pale na nini wanafanya kazi yao kila siku ya mikiki mikiki. Mimi watuma kazini kuhakikisha kwamba wanashona vitenge ambazo vinapendeza. Thank you so much Dominic Omondi ukiwa na El Nino pale maeneo ya Kakamega mjini.
Iyo kabisa ise.
Si neno wasema kwamba asedonjo kosodonjo.
Koso?
Asedonjo kosodonjo.
Su wanasema nini sasa?
Unajua nimesikia mkimba, alafu nauliza nakuuliza asedonjo doko donjo ndio tumefika.
Ondo tumefika, tumedonjo, donjo mabera. Taratibu vijana wa Nyaka, changala chezeje Nuri anakataa, Ayuma anapiga kule pembezoni, anatoa 18 mgongoni mwite Okote Penina. Wanaotoa sasa Veronica jaribu kupiga, anakataa katakata hapa, mpira unatoka nje na kwa mrusho. Wakati unatoka nje basi kaka Chitere upige shughuli.
Anasema hapa Sayogo mwalimu wa Turu Girls Kwale akiwa nyumbani maeneo ya Nyakach Kisumu County, na watakia Kaya Tiwi ushindi. Nyakach Girls ni timu ya nyumbani, lakini leo tuko timu Kwale, ni sawa. Wycliffe anasema kwamba Apollo Girls iko ndani ya asante. Alafu mwite Victor Nyora anasema kwamba it's Osodonjo meaning ishaingia. Oh, Osodonjo. Osodonjo inamaanisha kwamba ishaingia. Osodonjo. Osodonjo ndio hivyo.
Sikiza msikilizaji, cheza kwanza katika kiingiza analeta na makali tuliza wangu wangu, wasema kwamba ni kona kwa faida timu ya Mwananyakach kutoka kule maeneo Nyanza. Acha tuone itakuwa namna gani, msikilizaji na mtazamaji, mambo ni halwa katika uga wa M-Pesa Foundation Academy, shughuli safi zaidi. Naona pale atakuja kuwajibika 13 mgongoni mwa Nyakach huyu utamwita nani? Anyango anavuta Nancy na makali tuliza Nancy Anyango cheza kwanza tiki taka kija kija tuliza analeta ya kwanza pia kubalika kwake nane 10 na ngapi nane Mokoth Penina nakosa mtu na nikumbusha Penina pale katika Biblia si neno. Haya, tuliza 12 Ida Matera Ida namna gani Kapelo anapigwa kwa sasa kwenda chini na kukubali. Sasa ni zamu ya mwana Kaya Tiwi Kaya Tiwi Kaya Tiwi 9 mgongoni, utamwita Lydia Simani. Lydia cheza kwanza pia kubalika. Lydia anavuta kazi bado ondosha ule chafu, sema kwamba pote pale.
Kata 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 hapa. Alikuwa ameingia vizuri sana akawatiwi, lakini mwisho wa siku anakosa kubakirika pale kwa miguu anatoka nje.
Naam,
Na wakati wanasema kwamba Vincent Ouma, hii timu isikuwe ngumu, tutapiga mengi.
naam.
Sasa kama coach watching live from Linda na Wanga Nyakach kichwa. Alafu mwite nani Enoch Onyango, kila goli ni point yake. Two more to go.
Asante
Alafu mwite Ndegwa, sisemi kitu hadi game ishe from Coast Kwale. Asante sana watu wangu kule maeneo ya Coast. Inapendeza tena sana.
Lydia Simani, sijui ndio atakuja kuadhibika, atakuja kuwajibika. Tuone itakuwa namna gani. Niko na rafiki yangu hapo mwite Vinicius. Nakumbuka wakati mwaka 2025 Anthony tukutangaza pale complex.
Naam.
Vini alikuwepo. Ni yeye alikuwa driver.
Kadere huyu.
Jack Kadere
Analeta kasi wapi, tuliza. Hawa ni Nyakach, vuta juju. Sikiza kwake nane mgongoni mmoja Nuru Mkoze, Nuru Mkoze, mwamuzi asemaje? Fair play. Sema kwamba it's fair play sababu wameweza kuguza mwamuzi katikati mwa mduara. Acha tuone ataanza wangu wangu. Analeta kasi kule mwana huyo mwite Kaya Tiwi. Goalkeeper sema chako changu ikimwita Millicent Nyaroto. Nyaroto.
Bwana Mwakio. Is jersey number
Wanaanza wangu wangu, kichwa kinaita tuliza.
Mithel, jersey number 4, Genevieve
Mwana Kaya Tiwi huyu anachezaje? Sema kwamba mchezo ndivyo sivyo.
Dominican Republic with the under 17.
Ikabu wanaletana juju. Hawa wanazungumzia wanakayatiwi. Kuna kukosa kuelewana baina ya goalkeeper Akinyi Lavin, sio Akinyi Lavin, kunradhi, bali Millicent Nyaroto na mabeki wake ambaye ni Priscilla Lauza na Ayuma Purity.
Real internationals here.
Anaanza sasa kule nyuma na wapanga, huyu ni Kapelo captain huyu wa Kaya Tiwi, anavuta kasi kule, mwite Shamura Wangati, kichwa kinaita rejesha katikati mwa mduara, cheza naye mchezaji huyu tamuita naye Acheng Faith. Acheng vuta kwanza katikati ya mduara, tuliza wangu wangu, wanatokeza wana Nyakach. Sasa anaangalia gija gija, utamwita nani? Okoth Penina, vuta kasi pembezoni mwa uwanja kumtafuta nani huyu, itaga Joan Joan, lakini mwisho wa siku na nini namna gani Adambo Emily inakubalika, goalkeeper semaje chakula changu hiki, utamwita Millicent Nyaroto.
Ndio walirusia kombe.
Warejea sasa wangu wangu, anavuta kasi kule, kichwa kinaita tuliza, wanauza mko sawa, tupo sawa katikati mwa mduara, sita mgongoni, utamwita nani?
Sawa, walicheza fainali.
Utamwita Halima Ali. Halima Ali anaangusha achia. Wana wadogo sana lakini wanakata kata vizuri zaidi. Hawa ni wana mwite Kaya Tiwi. Kaya Tiwi hawa wanafanya nzuri sana Nyakach kwa kurusha kwa faida yao, wanaanza kule nyuma ya kule Jambo imekuwa gamba la kifalme wangu anamkaba, wanakabana kule Jambo Emily, mwisho wa siku anachia mwana Kaya Tiwi ameenda kwenda.
Anasema hapa mwite Enoch two term loading. Ni sawa. Alafu anasema hapa mwite Wycliffe Omondi Amaika Ankoa Black Saint atacheza leo au la?
Naam. Naam.
Felix anasema kwamba niko live hapa Mumus Nyakach, all the best.
Asante.
Yoni Kasoa anasema kwamba kuna ule refa wa jana alianguka. Ah, kuna refa jana alianguka.
Sijui ni upi.
Lakini Yoni
Bana.
unapenda umbea sana babake. Sasa unacheka kwa sababu mwenzako alianguka. Anyways, thank you so much for watching pale YouTube.
Naam.
Make sure to subscribe and share the live link vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook, tuko live kule. ABN watapita kwa hawa. Ah, ni sasa tu itakuwaje? Eyoni, Ivoni, Ivoni, Ivoni itakuwa nzuri tena sana.
Asante. Ya kurusha kwa faida ya Kaya Tiwi. Kaya cheza kwanza. Tuliza ngija ngija, tuliza katika mduara 10 na ngapi? 5. Anyango Nancy. Anyango gangana, lakini mwisho siku na bana banana Akinyi Lavi nasema chakula changu hiki, tulizeni hilo. Tunaanza, wacha tuone itakuwaje. Vuta kasi ya Akinyi, mtunza lango ama mlinda lango wa timu ya Nyakach. Juju kabisa, kimbilia wangu wangu, hawa ni Nyakach. Mwisho wa siku golikipa tokeza Millicent Nyaroto asema kwamba haimo chenga kwanza kimwili na kubalika. Mchezaji Okoth Penina anakata na kosa. Sasa anaanza 17 mgongoni Adhiambo Emily kule nyuma kabisa, utamuita nani? Kijana Veronica Veronica anaangaliza wapi? Tuliza wangu wangu ni mta Agola Joan kata kwanza, tuliza. Hawa ni Nyakach wanawatembeza watoto wa Kaya Tiwi 12 mgongoni, huyu utamwita Aida Matara, Ida Matara Madara, namna gani anaotea
Prince Victor anasema kwamba Kaya Tiwi wanakaza na watapigwa 4-0. Ni sawa. Yafu Yon Kasoa, Yvonne, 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 Yvonne.
Ibon
Nimekuita mara ngapi mamake? Ni sawa.
Hadi namwika mamake.
Ni mtoto wa kike.
Oh.
Mtoto wa kike. Anasema hapa mwite Wycliffe ya kwamba Nyakach oye.
No.
Osodonjo. Osodonjo.